Kwenye elimu ya feminine kuna kitu tunafundishwa kinaitwa affirmations. You affirm then it comes to parts. Wahenga wazee wetu wa zamani in 18 centuries walikuwa wanaamini what you say it goes out and come back to you. Sisi tunaelewana, lakini sisi kanisani tunaamini maneno yanaumba na chochote unachokitoa lazima kikurudie. Ndio maana anasema aliyeenda juu lazima atarudi. Sisi tunaelewana, Elia alienda juu na farasi atarudi. Enoch alichukuliwa na Mungu wa kuonekana tena atarudi, kama wa witness wa mwisho wa siku za mwisho, kipindi cha mateso. Yesu naye alienda atarudi. Sisi tunaelewana. So affirmation is all about faith, imani. Sawa, eh? Na kuandaa leo kwa ajili ya imani ya kesho na kesho kutwa. Mwanamke feminine yoyote ni mwanamke ambaye ana imani, ni mwanamke ambaye anatakiwa awe spiritual. Sisi tunaelewana. Huwezi kumtenganisha mwanamke feminine na Mungu, nishasema tangu mwanzo. Kwa karibu sana. Kama wewe ni mgeni jamani, subscribe. Karibu, mimi napenda kuongea. Siku za Jumamosi na Jumapili naleta story kama hizi. Ndio hivyo. Kwa hiyo subscribe my dear, I love you. Thank you for coming, thank you for listening, thank you kwa kusikiliza muziki wa wahenga, umenikumbusha siku nyingi. But subscribe kwanza, alafu share link kwa watu wengine ndio tupige story. So, hii affirmation wanaoitaita sana affirmation, I'm affirming, I'm affirming, I'm affirming. Kanisani ni easy, inaitwa kuumba, kusema, kunena. Sisi tunaelewana? Hata Mungu aliumba kwa neno. Speak, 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 speak and then believe, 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 believe. Wanaomkataa Mungu wanasema ni affirmation. Tunaomkubali Mungu tunasema ni faith spoken, faith spoken words. Sisi tunaelewana? Mungu aliumba kwa neno. Affirms na affirm. Sisi tunaelewana? Sasa sisi wanawake feminine tunatakiwa tuwe spiritual. So uje usome darasani kuwa spiritual feminine 100% ili uwe sight for sore eyes, ili uwe sore eyed kama mimi nilivyokuwa sore eyed today, leo, juzi, jana, yani kabla ya mwaka mpya kuisha hivyo, mwaka jana hivyo. Yani ni kama maisha yangu nimeshazoea. Sasa hivi nimeamua sasa na mimi nitavaa glasses kama wa Marekani. Akiingia kwenye boutique yako anavaa glasses. Sasa nilikuwa nashangaa kwa nini, kumbe tulikuwa tunamwangalia sana. Wengine wana haya ya macho kwa wanavaa miwani. Sisi tunaelewana? So hii affirmation inaenda hivi, naeleza kidogo lakini njoo darasani usome. Affirmation ya mwanamke feminine inatakiwa ifanyike alfajiri mwisho saa 5 asubuhi. Sisi tunaelewana? Nisha kutoa video kama hii wapi huko Instagram. So leo sitaongea sana. Naongea kidogo tu sababu ni Saturday na nataka nilale mapema niwahi kanisani kesho. So happy Sunday to you all in advance. Okay. So unaamka asubuhi kama mimi naamka usiku mwanane. Kwa kabla sijalala saa 11 ninakaa kwenye kitanda changu, naambia nikishamaliza kusujudu, nimeshakaa sasa nataka kuingia kulala saa 12 kasoro. Nasema today I attract wealth. Leo ninavuta utajiri. Mimi ni sight for sore eyes. I am beautiful. I am feminine. Mimi ni feminine. Samahani naongea Kiingereza kwa Kiswahili. Mimi ni feminine. Da, nishazoea Kiingereza mpaka raha. Mimi ni feminine. Mimi ni mzuri. Mimi nitapendwa. Mimi ninapendwa. Mimi ninapendwa afu mimi nitapendwa. Mimi ni mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Unaongea maneno yanaumba. Unatoa. Sisi tunaelewana? Ehe. Mimi nasema kwa Kiingereza, I'm beautiful and youthful in endless times. Yaani mimi ni mzuri na ni mjana kwa endless time, kwa masaa yasiyoisha. Yaani masaa yasiyoishika. So your time has an end. Eh? Sasa mimi nasema endless time. Sisi tunaelewana? Yaani nitaombea familia yangu, familia yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, wajukuu wamebarikiwa, vitukuu wamebarikiwa. Hawatapotea, hawataingia gizani, shetani hata wakamata. Yaani naombea ile, natamka asubuhi saa 11 hapo na nusu mpaka saa 12 naingia kulala. 12, 12 na robo, itategemea na mzuka. Wakati mwingine naweza nikaanza na mzuka mapema saa 11 kasoro, nikapiga mpaka saa 12 kasoro, natamka. Inategemea na Mungu anavyoniongoza. Sisi tunaelewana? That's affirmation. Sawa. And then mimi kama mimi uwaga kila kifanya maombi nakuaga na sadaka. Hata niamke usiku wangapi. Yaani kila napoamka nakuwa na sadaka yangu. So hii ni wewe utaangalia. Unaweza ukaweka 500 kukazia maombi, 1000, 2000, 5000. Sawa, eh? Naweka kwenye kibubu changu. Jana tumejifunza kibubu, kibubu cha sadaka tu.
Sadaka hizi ninazozifanya usiku wa manane. And then nikimaliza kuomba nachukua ile sadaka naibadilisha kwa damu ya Yesu, naachilia ile sadaka iende kwenye maombi niliyofanya usiku, naingia kulala, sadaka naiweka kwenye kibubu cha kufungua. And then mwisho wa siku, mwisho wa wiki inategemea sasa Mungu ataniongoza nikaitoa wapi hiyo sadaka. Sisi tunaelewa kama naipeleka kanisani, then Jumapili nitaenda na envelope, nitaweka sadaka, sadaka ya shukrani, kujibiwa maombi, nitapeleka either kwenye kikapu au nitapeleka mbele kwenye sadaka ya box la maombi. Lutheran tunakuaga na hiyo kitu. Sawa eh? So hivyo sisi tunaelewana, inategemea Mungu ataniongozaje. And then hiyo ni asubuhi nimelala, nimeamka sijui nini. Kwa hiyo utanikuta hata jioni ile ikifika, hata mchana kama nimekaa, kwa sababu nimeshazoea. I'm useful in endless time. I'm beautiful, sijui hivyo, I'm feminine, I'm a sight for sore eyes, I'll be sold. People's eyes will, yani people will eye me. I'm a sower, I will sow, I am sowing, I am soaring. Yani hivyo, yani endelea kutamka mchana kila siku. Nilianza hii issue ya affirmation mwaka 2010 na 2010 na kama sio 14 ndio nilifanya affirmation sana. Kila ninapoajiriwa, nilikuwa kila nikienda kuomba kazi, watu wanani mistake mimi na hiyo generation ya wa 2014 wanaenda kutafuta kazi. Yaani tulikuwa tunaonekana, yani mimi ndo mdogo zaidi. Nikitembea na mwanangu binti yangu tunaenda dukani, watu wanasema yule dada yako yule, dada yako yule mzuri ameolewa. Yaani mwanangu anaitwa mtoto, anaitwa mama, mimi ndo naitwa dada mtu, sio mdogo mtu, hivyo. Kwa affirmation, sasa tumeelewana. Affirmation, unaongea nini? Usijiongelee mabaya. Mwanamke feminine has to be spiritual, asijiongelee mabaya, asijisemee mabaya, asijitamkie mabaya siku zote. So kujifunza darasa la affirmation itabidi sasa umekuja WhatsApp ujue jinsi ya kusema, kutamka kila siku, kila saa, kila dakika. Hii sio tu kwa feminine, hata wanaume pia. Tena wao ndo wanapambanaji. Unatoka kwenda kupiga madili asubuhi, mtangulize Mungu, sema, speak, amini, toa sadaka and then things happen. Utakuwa mtu wa kuteseka na kuhangaika na kuhangaika na kulalamika na kulalamika na kulalamikia watu. So story time, back to our story. Nimeshangaa lately jamani. Sijui labda mimi nilikuwa si pay attention, labda saizi na pay so much attention. Jamani, hakuna sehemu ambayo naenda mimi mtu ageuke kuniangalia. Kwani saizi nimekuwaje? Au mimi sielewi yani. Mbona feminine nimeanza muda au kwa sababu nilikuwa si pay attention, nilikuwa busy na ulezi na nini na korokocho na wajukuu na vitukuu. Yaani sielewi, yani kwani saizi ndo kumekuwaje? Yaani saizi ndo mwanga umeng'ara sana au Mungu amenishukia au nyota yangu imenishukia. Jamani, hata niende kwa gengeni au kwa mangi, duka la mangi. Hii people just stare, yani watageuka, wataangalia. Yaani hata sielewi sasa kuna nini tena, Mungu ameshuka au sijaelewa yani. Whatever happens, lakini sasa hivi yani kwa kweli inatisha. Yani kama leo jamani, nimetoka, nimeenda kwenye mall. Imagine, bora tu ndio natembeaga Mikocheni na Masaki. Yani ndio nakutanaga na mafemini. Nimekutana na femini ambaye nilisaligi naye Azania Front. Jamani, yule dada na mtoto wamefanana. Mzuri. Imagine even her, she was just staring at me. Imagine. Na wakati mmoja nilikuwa namstare, yani namstare, nimemstare, nikakumbuka yule dada nimemuona wapi. By the time nakumbuka kashapita na mtoto wake. Yani, afu she's very beautiful jamani. Yuko vile vile jamani, jamani watoto wa Azania Front nyinyi mmeendaga wapi? So nimebump into one leo Palm Village. Acha tu. But nimekaa pale kwenye kiti nasubiri, nilikuwa najisikia vibaya. People just come and stare, waume za watu, wenye wake zao. Imagine hata nimeenda KFC, nimeenda na mjukuu wangu. Kapita libaba hilo na watoto na mke wake. The man just stared mpaka mke wake akajisikia vibaya maskini. He was just staring ananishangaa hivi. Ii! Kidogo nimwambie mbona mke wako ni mzuri, mke wake mwenyewe sasa. Mungu nisamee. Ndo wale ambao wanaendesha magari mazuri lakini they just don't take care of themselves. Yeye akishapiga jeans na kitopu kamaliza. Sandals ni sandals, sandals ni sandals, sandals. Hizi sandals zetu. Usoni ameharibika ndugu yangu. Alafu hiyo gari wanaoendesha, ha, mashine ya maana. Yule baba mpaka anaenda kwenye gari mpaka aibu yani, ananiangalia, ananishangaa. Alo, haya. Mje msome, leo ni story time. Kama unataka comment, comment. Mimi nachoweza kusema why people stare. Kwa nini watu wananishangaa?
Mimi kwa kweli niko serious when it comes to feminine and when it comes to God and when it comes to affirmations. Sisi tunaelewa. Nikisema feminine nimemaliza. Nikisema affirmation nimenielewa. Kama hujanielewa njoo usome darasani. Nikisema Mungu namaanisha kweli Mungu, Mungu kweli kweli. Stani. Na when it comes to Mungu kunituma kazi, sinaga compromise. Ninafanya kazi yake mwanzo mwisho. Kazi kazi. Sisi tunaelewana. Ehe, wakati sisi Mungu anatufundisha hizi habari za feminine, alitaka tuwe as serious as 10 times, even 100 times, even 1000 times. You take it serious kwa sababu ni elimu, you grab it kwa mikono hata minne na miguu ikiwezekana ipandiane. Sisi tunaelewana? Yaani you grab the opportunity isiende zake. Ila sasa hivi vitoto vya sasa hivi, watoto wetu, wanetu, wajukuu kidogo, you just take things lightly. Unafikiri ni kitu ambacho kinapita, kumbe ni kitu kilichokuwepo in the 18th century, miaka 1820 feminine ilikuwepo. Sisi tuna 1800, sisi tunaelewana. And then wewe unakuja kufundishwa 2000 labda na 25, 26. Unaona, ah, mimi this ni kitu cha kupita. And then tukitokeza wana si wana, you just turn heads. Sisi tunaelewana. Yaani nilijisikia aibu leo. Yaani leo kwa mara ya kwanza niko na mjukuu. Najisikia aibu. Baba anatoka na familia yake, anakushangaa mpaka mke wake. Sasa mke wake katoka naye ndo mashepu yako huko. Nikasema baba ananiangalia nini mimi sasa? Yaani hadi aibu. Yaani unajua aibu. Aibu naona mimi, kila kitu naona mimi. Yo. Basi tuachiane hapo. So most of women wakishaolewa wanajisahau. Imeisha, sishakamata ndege wangu shaekwa ndani. So mwanamume anakuwa na matamanio, anatamani, akiona vizuri anatamani, anatamani, anatamani. Ningekuwa mimi mtu rahisi rahisi, obviously yule mwanamume angechukua maybe something from me, angetuma mtu, but I was just busy. Lakini yani unajisikia vibaya kwa kweli mtu anavyokuangalia, ni it's too much and it's very bad. Then mimi huwa niko very serious. Sijaondoa mguu mlangoni, nitajaribisha nguo kama 10. Kama ni jeans nyeusi, ni jeans nyeusi, vitavaliwa vitopo hata 10 hapo kabla vijavaliwa hajapatikana kimoja. Tunaweka kitopo pembeni. Halafu pochi, pochi gani? Niko serious hivyo. Nitatafuta pochi hata 10. Hii nikitembea hivi, nikifanya hivi, kitumbo kikionekana, sasa nikivaa hivi, nikivaa hivi, hapa niweke sijui nini nini. Nikimaliza, nimeshapaka kama skincare yangu, sitaki kupaka makeup. Viatu, nitatafuta viatu. Viatu vitavaliwa hata 5. Niko serious na maisha yangu. Sisi tunaelewana, love yourself first. Alafu nikitoka hapo, niangalie kama naweza kuvaa bangili kulingana na kitopu, au nitavaa na earrings, au sitavaa earrings, nitapiga wigi refu ambayo itaficha masikio. Perfume nitapaka perfume gani? Perfume naipaka inakuwaje, itakaa muda gani? Sisi tunaelewana. Kwa naenda wapi? Sinaenda kwa mangi dukani au sinaenda gengeni kuchukua nani? Nina perfume ya kwenda gengeni. Perfume hiyo hiyo naenda sokoni. Nina perfume nyingine ya kwenda dukani kwa mangi, ndio hiyo perfume naenda nayo Shoppers Supermarket. Nina perfume za kwenda fast food, nina perfume za kwenda 5 stars. Niko serious na maisha yangu. Jana tumeongelea kwamba uwe serious kwenye kusave. Leo nakufundisha uwe serious na affirmation na Mungu na imani, na pia uwe serious na maisha yako. Tutajifunza wardrobe maybe huko mbeleni. Leo ni siku ya 6 na siku 4 tu tumalize how to be a feminine. Nikisema sipaki makeup, sipaki makeup. Meaning sipaki na lipstick. Kwa hiyo nitachukua lip gloss yangu, nitapaka serum, nitapaka lip gloss, I'm done. Kama naona kama siko vizuri vizuri zaidi, nitavaa glasses kama jua linatoka sana. And then nywele. Nikiona mawigi yangu nimechelewa kuyachana, nimechelewa kuyaspray, nitatafuta kilemba, nitafunga style ya Kiarabu fulani hivi, angalau yani nionekane chic and elegant. So leo nilivyokuwa nimevaa, nilikuwa nimevaa wig. Sasa wig nikaona, ili wig inapoelekea naenda sehemu mbalimbali, si nikabump into anybody ambaye ananifahamu. So nikachukua viskafu vya Kiarabu vile, nikazungushia cha dark blue, nikazungushia nikafunga, afu nikaachia nywele zingine zinaanguka. Yani I was just yani ile first expression mtu akikuona impression, yani like wow. Sio tunaelewana? Niko serious mamdogo when it comes to feminine, niko serious when it comes to mavazi, when it comes to attire. Attire yangu ya Jumapili nishapanga. Nishapanga kama 3. Naangalia na mood asubuhi. Mvua ikinyesha nipige hii, jua likiwa kali nipige hii, sijui nini ikiwa pochi tayari ishatayarishwa mamdogo. Kifeni kishawekwa hapo, kanisa letu halina AC, ni feni. Na kifeni changu mimi extra.
Sisi tunaelewana. Nitaangalia kama niko kwenye mood ya kupaka makeup or not, kwa sababu nikitoka kule narudi nyumbani. Yaani si unanielewa, na nishapanga kitoka kesho naenda wapi. Si unanielewa? Ehe. Kwa mimi ukinikamata niko kiasara, yani umenikamata sana. Sisi tunaelewa. Yaani ukinikamata nimevaa kiasara, skin yangu iko kiasara, yani bora hata nisitoke ndani, nikae tu ndani mpaka nipone ndo nitoke. Na kama nikitoka nitoke usiku. Na kama nikitoka usiku nijisilibe kima mabaibu, yani nisijulikane. Yani kuna ile ambayo yani no, yani nitoke mchafu itakuwaje? Kwa hiyo from smell kwenye mavazi, from head to toe. Kucha, nikiona kucha zangu zimekaa vibaya, ni bora sana niende si cheap saloon wanipake rangi immediately. Yani siwezi, yani ndio hivyo. Mimi most of the time sipaki makeup, but nikipaka makeup you will know. Yani ile bila makeup watu wanashangaa sasa nikipaka makeup they'll just collapse, I think. Hivyo. So wewe kama mwanamke feminine na unataka kuwa serious, we want to turn heads 2026. Sijawahi kuvaa kimini, sijawahi kuvaa nguo fupi mapaja, sijawahi kuacha manyonyo nje. People are just trying so hard. Sijawahi kuvaa nguo ambayo sio shape yangu. Sisi tunaelewana. Njoo darasa la feminine nikufundishe jinsi ya kuvaa kulingana na mwili wako. Ukiniona nimeweka maziwa nje, yani una bahati sana. Ukiona mapaja yangu nje, yani umebarikiwa sana. Yani sielewi utanipatia wapi. Sisi tunaelewana. Sio kwamba sivai nguo fupi, navaa, lakini mpaka unikamate, my dear, umefanya kazi kubwa sana. Sisi tunaelewana. Ehe. So hii ukiona mtu anakushangaa, yani leo kwa kweli aibu nimeona mimi, fedhea nimeona mimi, kila kitu nimeona mimi, sikudanganye ndugu yangu. Kila kitu nimeona mimi. Yaani mpaka akasema, "He, jamani, hivi celebrities ndio wanaishi hivi." Na imagine nyinyi hamnifahamu. Yaani hamjawahi kuniona, sijawahi kuweka sura yangu. But people just stare. Sijaongea na I'm just crossing na passing. Walinzi, sijui wadada wa masista du, sijui wa baba, sijui mabank teller, sijui jamani. Yo, wazungu, mahafkasti. Yaani mtu anakula ice cream ana turn heads anakuangalia. Yaani jamani, jamani. Alo, hivi nikiwa celebrity itakuwaje? Oya, subscribe hapo. Tutaendelea Jumatatu na darasa letu how to be a feminine. Leo ni story tulikuwa tunapiga. So kama una comment, comment anything, nitajibu. Mimi huwaga najibu kwa kweli comment zote, sijawahi kuacha. Mungu anisaidie. Sijawahi. Darasa la feminine linaendelea WhatsApp. Karibu ujifunze. Kuna wanafunzi wanasoma, kuna wanafunzi wameanza. So karibu sana u catch up jinsi ya kuwa a sight for sore eyes. Leo tumejifunza kuhusu affirmation. Sijaongelea sana deep kuhusu affirmation, lakini at least nimetouch touch. Ukija darasani utajifunza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na uone jinsi ma celebrity na non celebrity wanavyofanya affirmation na maisha yao yanakuwa. Kila siku tunaona ni warembo, ni wazuri, wazuri. Ni jinsi unavyoongea, jinsi unavyoumba. Maneno yanaumba. Affirm, speak. A closed mouth is a closed destiny. Ongea na Mungu wako, ongea na ulimwengu, I mean, hali ya, yani environment yako isemeshe, isemeshe. Juzi nimefurahi mtu alikuwa na feminine alikuwa kutoka Nigeria. Anasema mimi sikupenda kabisa maisha yangu ya mwaka 2025. Vitu nilivyokuwa ninaviona, nilivyoviongelea havijatokea. So niko hapa nataka niviandike virudie, yani 2026 vile nilivyovitamka vitokee. Mwaka jana havijatokea. Dada ni mzuri. Dada anaendesha gari zuri. Hey, wewe mwenzetu uko hapa. Unashangaa shangaa. Subscribe, love you.